Kama kawaida.
Huyu hapa ze, sio wa kuedit. Huyu hapa unayemkubali mimi. Nchi nzima hii baba. Yaani baba, sema tu mjua una tatu ungekuta mwilini humu.
Afile munu.
Tatu mjini mwa vile munu. Huyu hapa huyo.
Kama kawaida.
Huyu hapo. Yaani ndio baba mkuta tu tatu njua tuna.
Tumewasili. Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama, tuko poa. Tunashukuru kwa safari yetu ilikuwa ndefu kutoka Dar es Salaam, tulipita mikoa kadhaa hapo njiani mpaka hivi sasa nimefika Tunduru. Ila Tunduru nimeipenda, kwanza hali ya hewa sio ya joto, sio ya baridi, iko nomo, na napenda wakazi wa Tunduru wametupokea kwa furaha, kwa shangwe zote. Mimi nataka kusema tunawakaribishe siku ya kesho tukiendelea kufanya kazi pale uwanja wa CCM. Yes.
Wamekuwa mara nyingi wakikuona kwenye TV, leo kwa mara ya kwanza wamekuja shangwe lao hapa kituoni hapa.
Yeah, unajua asilimia kubwa wanatuona kule kwenye ma TV kutokana na makazi yetu na shughuli zetu ziko tofauti na huku, lakini leo kwa mara ya kwanza nimefika Tunduru na mimi mwenyewe kwanza binafsi nimefurahi sana kufika wilaya hii au mkoa huu au ndani ya kijiji hiki cha Tunduru. Hapa ndo center ya Tunduru. Nimefurahi sana. Mimi nataka kuambia tu kwamba yafile munu asigale munu acholile.
Bwana, tuambie mmepokeaje swala la bondia Abdalla Pazi ushike kuja kucheza hii ndani ya Tunduru na ikiwa kwa mara ya kwanza kumpata bondia mkubwa, haijawahi tokea.
Haijawahi tokea, ndo mara naitwa Hamisi, jina maarufu naitwa Kadoa.
Tambulisha kwa jina lako.
Tumefurahi sana kwa kutembelea Dulla Mbabe kwa awamu ya kwanza kufika hapa wilaya ya Tunduru au mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo tumefurahi sana wananchi wa Tunduru kwa kutembelea huyu bwana mkubwa hapa.
Na vipi kuhusiana na kesho ambayo yeye amekuja kuhamasisha ngumi lakini kucheza kwenye pambano la kesho la Eid Mosi? Nyinyi kama wakazi wa Tunduru mmejipanga vipi?
Tumejipanga, ina maana kwamba na washabiki wengi sana watahudhuria kesho kuni pambano la Dulla Mbabe kumcheki kwa live live kutokana ndo awamu ya kwanza kabisa.
Sana safi sana safi.
Bwana, kwa jina naitwa Amadi alimaarufu naitwa Jamshidi. Nashukuru sana kwa huyu bondia mkubwa kwa kutoka Dar es Salaam na kupata wazo la kuja wilaya yetu ya Tunduru au mkoa wa Ruvuma. Kwamba tunashukuru kwa kuonesha ushirikiano wa kuja kijiji hiki cha Tunduru. Mimi kama mimi, jina langu Jamshidi, na furaha kwanza kumuona bondia mkubwa kama huyu Dulla Mbabe, na tayari mimi nitampa ushirikiano kutokana bondia huyu ni mkubwa, na nawahamasisha wana Tunduru tushirikiane kumpa mkono huyu Dulla Mbabe na tumlinde kama wa kwetu, na huyu ukizingatia ni wa nyumbani kwetu huku, kuna amekuja kuonesha kukuza vipaji vya bondia. Nashukuru sana.
Kwa jina naitwa Alex, jina maarufu Doctor. Mimi namfahamu Dulla Mbabe tokea kwa sababu mimi mtu wa Dar es Salaam vile vile. Na Dulla namjua vizuri sana. Ila nataka kumwambia Dulla kwamba hapa Tunduru kuna vipaji vya ngumi. Au sio bwana? Yeye ndio bondia wa kwanza mkubwa kufika hapa. Basi aweze kuwekeza hapa kwa sababu atapata vijana wa nyuma yake ambao watakuja kupambana vile vile. Kwa hivyo mimi nachomsisitiza Dulla, kesho tuko pamoja kuanzia leo, au sio bwana? Wewe hapa kwako, ila wewe hapa kuna vijana wana vipaji vya ngumi ila hajapata support, na wewe ndio bondia wa kwanza mkubwa kufika hapa. Kwa hivyo wewe keza nguvu hapa.
Sahi sana dokta.
Kweli swala lake aliongea ni muhimu, liko sawa, lakini kuna mazungumzo kati ya mimi na DC wa hapa Tunduru. Kwa hiyo tukitoka na hapa tutakuwa kwake kwa DC, tutaongea na imani kilio chetu atatusikiliza, atutafutie eneo, tutajenga gym ambapo at least kwa wiki mara mbili nitakuwepo hapa kwa ajili ya kuwapa support.
Asante.
Mbabe ni kumbetia na mashabiki wake kuwabetia, yani wauni wote na wakubali, yani tupo sahihi, yani sana Morogoro kwenye sisi tunakubali, yani mwanangu karibuni sana, yani peace and love, hatuna mambo mengi, yani karibu sana mwanangu, yani hapa
Hivyo hivyo.
Kweli sema nini wanangu, ndo vile vile tunabaki mule mule, yani afile munu.
Asigale munu.
Acholi.
Mawe.